Yaani jezi hii unapewa visa ya Marekani clear kabisa.
Bwana, watu wamejitokeza kwa wingi, wanagombania jezi za Young Africans, zimekuwa kama dhahabu ama almasi pengine unavyoiona. Hata wewe kuvaa kwako hapo, nadhani pia jasho na damu limekutoka.
Kwanza zinakuruhusu upumue. Kitambaa chake ni ventilated material. Yaani kinaruhusu hewa in and out of the air. Si umeelewa? Kwa hiyo ninapumua nasikia raha, lakini pia tumetengenezewa jezi yenye thamani na usajili tuliofanya. Yaani tumepewa jezi ya kibingwa. Godfrey Majani huyo hapa, umeona?
Basi sijaziona. Safi kabisa.
Umeona Godfrey Majani?
God umeishika.
Borussia Dortmund style.
Hatari. Umeona? Borussia kama Borussia Dortmund fulani. Utajua wewe.
Saizi Borussia Dortmund.
Ngoja nikuchambulie kitu. Hakuna rangi ngumu kuifanyia designing kama ya njano.
Sawa.
Yaani kwa hapa mlivyoona Young Africans walivyofanya hivi, inabidi mumpongeze sana designer wetu kutoka Paris. Sio rahisi kudesign rangi ya njano. Kama unataka kuona, angalia timu nyingi wanakimbia rangi ya njano, sababu ni ngumu kuidesign, lakini angalia Young Africans tunapoitendea haki. Kuna hii mistari mistari, unaweza ukaona kama vile ipo kimasiara. Hizi ni levels.
Yaani Young Africans inapanda.
Levels. Alafu kwa mbali unaiona wai hapa Young Africa. Rangi ya njano mwenzake nyeusi. Ndio maana unaona mashine imetulia. Sijaivaa kijani hapa. Nikivaa kijani naweza nikakimbia. Au nataka nivaa kijani hapa?
Zote unavaa mwenyewe. Zote unavaa mwenyewe.
Mimi nanunua jezi tatu kila msimu ukitoka. Natenga pesa yangu ya jezi tatu kwa ajili ya kunufaisha klabu yangu, lakini pia kwa ajili ya mimi kuwa comfortable na mambo yangu ya kero.
Baraka, kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya Simba Sports Club na Young Africans. Wakati Simba wanazindua jezi zao, dhahiri zilianza kuonekana madukani. Young Africans wanatoa jezi zinapatikana makao makuu ya klabu ya soka Young Africans. Utofauti Baraka, pasina shaka.
Mimi niliwaambia watu sawa. Leo asubuhi nilirekodi clip sema kuna jambo la kujifunza, kuna kitu cha kujifunza. Vitu vya klabu inabidi viwe siri ya klabu. Unapotangaza jezi na unapotangaza muda wa kufanya launching ya jezi, lazima uhakikishe ndio muda ule ambao jezi itaonekana. Wenzetu wametangaza wanafanya saa 4, saa 1 watu wanavaa jezi. Yanga Afrika wametangaza saa 6, saa 6 kweli watu wanavaa jezi. Maana yake huwezi kupata sehemu yote, usiku mkubwa, si umeelewa? Taasisi ni mambo yake, wajifunze kwenye hilo. Jezi ya Young Africans hakuna ilipovuja, hakuna mtu aliyejua, hakuna mtu aliyepata hata picha walau inafananaje zaidi ya kuja kuiona hapa kwenye uzinduzi. Hiyo ndo maana ya klabu kubwa, hiyo ndo maana ya idara ya habari ya Young Africans kuwa shupavu na kamili. Muipongeze wachambuzi. Jezi ya Yanga mmeona ikivuja? Nauliza wachambuzi mchwala, mmeona jezi ya Yanga ikivuja? Waandishi wa habari wa mchongo mchongo wale wameona jezi ya Yanga ikivuja? Jezi ya Yanga inavuja siku ya kutambulishwa pale pale. Yaani sisi ndio tunaivujisha jezi tukiwa tunaitangaza. Hilo somo.
Bwana Baraka, kuna wimbi la jezi feki sasa hivi, ukiwa kama mwanachama mdau mkubwa wa Young Africans, nini wito wako kwa mashabiki ambao wananunua sana jezi feki?
Mimi binafsi naamini msimu huu au mwaka huu kwa usajili ambao Yanga tumeufanya, kwa gharama zilizotumiwa na viongozi wetu na mwekezaji wetu, akili kubwa zilizotumika, vita kubwa ambazo tumezishinda kupata wachezaji ambao watu wengi walitegemea hawatachezea Yanga Afrika. Sawa, na muda tuliotumia, hakuna mshabiki wa Young Africans atakuwa tayari kununua jezi feki. Na hao ambao watatoa jezi feki, jezi ya Yanga safari inajitambulisha. Wakatafute logo ya Young Africans kama hii ilivyokaa, hawawezi kupata kokote. Yaani hii logo peke yake inajitosheleza.
Tuzungumzie momentum ambayo
Umeona ilivyokaa, namna ilivyo inajitosheleza.
haijawekwa gundi wala super glue.
Umeona?
Haibanduki.
Umeona design from wapi? Paris. Yaani hii logo imeprintiwa pale kwenye ule mnara ule Paris Tower.
Bwana, tuzungumzie hii. Nadhani haswa mlitumia mbinu gani kuamua na kuingia kwenye vichwa vya mashabiki wengi kwenda kuizungumzia 6-6? Imezua gumzo kweli kweli Baraka.
Bado mbona mna wasiwasi? Mnadhani tumeishi hapa?
Leo si ndo tarehe 6 na saa 6 mchana, si ndo hii?
Si jezi tumewatolea.
Si ndo tafsiri ya neno sita sita?
Lakini bado wewe jua tu bado tajiri kasema bado kuwa na amani.
Kwa hiyo Baraka,
Wewe ni kula mtoli, nyama ziko chini.
mmeficha white.
Yaani kuna mchezaji lazima mumuone Yanga Afrika msimu huu.
Mmeficha white. Mmeficha white.
Mkubali mkatae. Yanga Afrika tunacheza pool table kibingwa, tunaficha white.
Kuna wachezaji?
Yaani nakula kete afu white uone ukicheza wewe. Kudada deki. Yaani nakula kete zangu, alafu ukiwa unacheza wewe white uioni, hiyo ndio Yanga Afrika.
Staili mtakayoingia nao tarehe 12.
Yanga la bana.